Vizuri sana. Na wakifanya uzinzi na wazee wao wa makanisa hawasemi. Mwisho Mungu anakuja mwenyewe kulipa kisasi. Ni hatari sana watu. Kama ulikuwa hujui haya, basi uyajue kwamba hii madhabahu ni moto.
Yeah.
Jicho la Mungu linatazama hapa.
Amina.
So naona hapa nina watoto na nina mama mkwe wawili wako hapa. Lakini nikisimama hapa ni mwanawahesabu kama watoto, kama prophet.
Kweli.
Amen.
Unanielewa?
Yeah.
Mnisaidie tu kunisikia na msinukuu maneno mengine ambayo ya kutoka ufahamuni mwako.
Kweli.
Duniani binadamu ambaye hajawahi kuzini ni mimi. Hivi mnanielewa nachoongea?
Amen.
Yaani binadamu, yaani Maria angefufuka leo angeniunga mkono. Umeona?
Amen.
Unaona kama vitu hivi ni kama haiwezekani hivi. Lakini nawaambia hivi, sijawahi kumsemesha hata mama kwamba vipi.
Yeah.
Tangu nimezaliwa mpaka hapa nilipo. Yaani maana yake ni binadamu sio wa binadamu kama binadamu wa kawaida. Ndio maana mtu mmoja tulikutana naye nilimwambia hivi, daktari mmoja akasema, huyu bwana amevunja mguu, kwa vyovyote inabidi tumkate mguu.
Kweli.
Nikamwambia, ulishawahi kukutana na wanadamu duniani kama mimi? Akasema, kwani wewe si uko vile vile tu? Nikamwambia sio, kuna tofauti tofauti. Huu mguu unaofikiria wewe kuukata, hii ni mali ya Yesu, ni uzao wa wana wa Mungu.
Amen.
Anataka kunikata mguu kwa shilingi 900,000. Hivi mnanielewa nachoongea?
Amen.
Nilimwambia prophet, tafuta gari tuelekee kwingine, hospitali nyingine, wewe mpuzi. Sasa sikiliza, kabla sijaondoka hapa, ugonjwa utakao kuua hii dunia watakukata mguu.
Kweli.
Sijui kama mnanielewa.
Amen.
Kwa nini? Yaani nikamwambia nimetuzwa na Mungu mpaka unavyoniona. Huwezi kuelewa kwa asili tunavyoishi na wewe hivi. Nikamwambia sasa watakukata mguu na ndio ugonjwa utakao kuua. Na siku wanakukata mguu hautarudi tena duniani. Ni profession, ni daktari mkuu wa rufaa ya hospitali ya Mbeya. Watu wakasema wewe nyamaza, ni daktari. Nikasema msikilizeni. Yaani huyu na mimi wala hata tukipima kwenye skelo ya mbinguni hafiki kabisa. Sasa wana nikamwambia nimesema na ninamwambia atakakofika, kwani ndio kosa langu? Basi tukaondoka kwenda hospitali tuloelekea. Sasa navaa na viatu na wewe mwenyewe ni shahidi. Tukakutana na mtu mwingine Mpanda miaka ya nyuma kabisa, akasema maneno ya ovyo sana kukashifu ulokole. Nikamwambia sasa kama Mungu hayupo utafika pale? Kwa nini nisifike? Nikasema si tunaenda na wewe pale. Akasema mimi nitafika tu. Aswali twende. Siku kama tutafika pale kama Mungu hayupo. Hatujapiga hata hatua 10 kuelekea ninapomwambia, ukishachemsha mapepo. Ti njiani, nikasema wewe, nikakuta tu ugali unatoka na maji. Nikaenda nikamshika kichwani, nikasema Mungu simuue, watasema mimi ni mchawi. Usilete upumbavu. Mungu anaishi, yupo.
Amina.
Sasa mzee nikasema yani okoka, hujaokoka unafariki. Kumbe mimi namtishia tu ili aokoke. Na kwa sababu mmetoa ugali pamoja na maji, basi amekubali. Ndio kuokoka, anaokoka njiani na watu wako hapa. Wakamrudisha kwenye kamto, wakamsafisha, ndio kwanza na safari tena. Tumerudi, mwaka umepita wa pili tayari. Wananiambia mtumishi, nenda ukampe pole daktari.